Mtaani kuna mtizamo ambao upo, na mtizamo huo ni huu: ili uwe na hela, mtu ni lazima ufanye ubunifu mkubwa au wa kipekee sana, ama kwenye biashara, teknolojia, michezo au burudani. Mtizamo huu unachangiwa kwa kiasi kikubwa na hadithi zilizotuzunguka, hadithi zinazohusiana na watu wetu ambao ni mifano yetu ya waliofanikiwa. Kwenye mambo ya biashara, unaposikiliza redio, kusoma magazeti au kuangalia TV, utapata simulizi murua kuhusu Mo au Bakhresa. Bila kuwasahau wafanyabiashara wengine wakubwa, watu ambao kiukweli ni kipimo cha mafanikio makubwa kwenye biashara. Ukija kwenye burudani, Alikiba na Diamond ni kipimo cha mafanikio ya kifedha kwenye muziki hapa Tanzania na Afrika Mashariki kiujumla. Na hapa bado sijawataja watu wengine wengi waliofanya makubwa kwenye michezo, sinema, tamthilia na vyombo vya habari. Mfano, mtu kama Mbwana Samatta na wengineo wengi. Kwenye teknolojia kuna mtu kama Andron Mendes. Huyu ni mbunifu wa Kopagas. Au Benjamin Fernandes, mbunifu wa Nalamane. Wengi wetu tunahamasika kufika walipofika watu hawa au hata kwenda zaidi yao. Ukisikiliza interview zao, simulizi za mafanikio yao, siku zote zimejaa hamasa na mafunzo mengi sana. Mafunzo ambayo ukiyazingatia kuna hatua utapiga kwenye maisha. Lakini swali ni je, sisi wote tunaweza kuwa kama wao? Je, kupata mafanikio tunayotamani ni lazima tuwe na akili na aina ya ubunifu kama wao? Je, kila mtu anaweza kuwa Bakhresa? Au kila mtu anaweza kuwa kama Diamond au Fernandes? Motivation speaker wengi watakwambia hili linawezekana, lakini wote tunajua huo ni uongo. Wote hatuwezi kuwa kama Bakhresa au wote kuwa kama Diamond au Alikiba. Hawa watu ni exception. Ni mifano ya watu wachache waliopata mafanikio makubwa kwa kupitia njia ambazo ni adimu sana kupatia mafanikio, sababu ya ushindani mkubwa waliopambana nao hadi kuibuka kidedea. Ukiwachunguza vizuri, wengi ni namba moja kwa hapa Tanzania katika vitu vile ambavyo wao wanavifanya, na wamepata mafanikio walioyapata kwa kupambania kuwa namba moja katika fani na shughuli zao. Na hata sasa bado wanakazana na kupambana kuhakikisha kuwa wanabaki kuwa namba moja. Hichi kitu si rahisi kama ambavyo kinaonekana au kama ambavyo magazeti yanaweza kukuaminisha, kwa kuwa simulizi zao za mafanikio ni simulizi zinazopendwa na watu wengi. Lakini hii sio mada yangu ya leo. Kwa leo nachotaka kukigusia ni juu ya sisi average performers. Sisi tutumie njia gani au kanuni gani ambayo nasi tuweze kupata mafanikio sawa au hata yanayoshabiana na wao kadri siku zinavyosogea. Sasa ili twende sawa, jambo la kwanza kufahamu katika maisha, siku zote huwa kuna best performers. Hawa tunasema ndio wale ambao huwa ni industry leaders. Mfano hawa katika biashara, utaona tayari hawa ndio wale ambao wameshaliteka soko. Ni wafanyabiashara ambao tayari wanajulikana na brand zao zishasomeka kwa wateja. Kama ni makazini, hawa ndio wale ambao huwa ni wafanyakazi bora, viongozi, managers, wakurugenzi na watunga sera. Katika masomo na listi nyingine, hawa ndio wale ambao huingia top 10. Na siku zote hakuna nafasi za kuweza kuakomodeti wote, kwa maana nafasi ni chache na zilizopo ni za kugombaniwa ili ubaki kileleni. Sasa macho ya watu wengi huwa ni kubreak in waingia katika hii level. Kama wewe una mapafu ya mbwa na unataka kupambania hii stage, wala sio kitu kibaya. Ila kama nilivyosema, hii sio mada yangu ya leo. Sasa wengi wetu tunaangukia hapa kwenye average performance. Ila tatizo letu kubwa ni kuwa kwanza hatujajitambua kuwa sisi ni average performers. Pili, kwa kuwa hatujajitambua kuwa sisi ni average performers, basi tunawaza na kuenenda kama vile best performers wanavyowaza na kuenenda, kitu ambacho mwisho wa siku huwa ni disadvantage kwako. Maana kinacho apply kwa best performer haimaanishi kita apply moja kwa moja kwa average performer. Na ndio maana kwa average performer kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kuishi kwa kuzingatia mapungufu yako na ubora wako ambao unaweza kukunyanyua kadri muda unavyokwenda. Mfano, silaha ya kwanza alionao average performer ni muda.
Siku zote wakati huwa unambeba. Pili, average performer huwa ni mtu ambaye ana uvumilivu na mara nyingi nia yake huwa ni thabiti na ni ngumu kukata tamaa. Tatu, average performer ana uwezo mkubwa wa kulirejelea jambo lile lile, kulifanya kila siku mpaka atakapoweza kulifanya kwa ufasaha wake, hata kama itachukua muda. Huyu ni aina ya mtu ambaye kama akiweza kuwa msimamizi mzuri na mtunzaji mzuri wa rasilimali zake, basi huwa ni aina ya mtu ambaye huwa ni ngumu kumzuia. Mwisho kabisa sasa kuna poor performers. Hawa huwa ndio wale ambao mara nyingi huwa wanashika mkia kwa sababu mbalimbali. Labda hawako interest na wanachokifanya, au hawazingatii yale wanaoyafanya kama inavyohitajika, au hawana uwezo, au hawajazingatia kuwa na uwezo unaohitajika kupata matokeo mazuri katika mishughuliko yao. Lakini pia hawa sio mada yangu ya leo. Ninachotaka kukisema hapa ni kuwa siku zote wanaofaulu sana katika fani zao ni wachache na wanaofeli sana katika maisha ni wachache. Wengi wetu huwa tunaangukia hapo katikati. So katika mikakati yetu ya kusaka mafanikio, lazima mikakati yetu iwe tofauti na ya wale wachache waliopo mikiani au vileleni vya tasnia mbalimbali. Uzuri inapokuja swala la pesa, pesa haina tabia ya ubaguzi. Yeyote atakayefuata kanuni zinazohitajika, basi ni lazima atavuna matokeo ya kuwa nazo nyingi. Na ndio maana mtaani tunaona kuna mtu wa darasa la 7 ni tajiri na kuna profesa ambaye hana mafanikio makubwa ya kifedha. Kwa maana kinachojalisha ni kufahamu na kuzingatia kanuni husika. Basi kwa leo nitaishia hapa, lakini hii ni sehemu ya kwanza ya mwendelezo wa mada hii ya utajiri na uwezo wako wa kutunza mali na vitu ulivyo navyo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Karibu kuendelea na sehemu ya pili ya video hii. Na unapoelekea kutizama video inayofuatia, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na isambaze video hii kwa watu utakaoona inawafaa. Kufanya hivi unatusaidia kukua na kufanya chaneli yetu yafikie watu wengi zaidi. Asante.